Kanisa la Katoliki, watu wa Birunda, marafiki, Gen Z wote, baba zetu ambao umetuzaa hapa Birunda, Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi naitwa Evans Nyongesa, labda wengi mmenisikia. Nimezaliwa tu hapa, tumeishi nanyi, wengine tumesoma nao hapa Birunda. Kuna wengine nilikuwa nawahubiria tukiwa pale primary, nimeona Mungu amewabariki. Si tujipigie makofi jamani. Nataka kuongea mambo machache, na samahani sana katika kanisa la Katoliki tulichelewa kidogo kwa sababu nilikuwa namshughulikia mgonjwa kutoka pale Birunda. Wale ambao umeona kwa mitandao, tuliamka saa 11. Kuna mzee ambaye ni miongoni mwetu ameumia sana kwa miaka mingi, na moyo wangu Father, vile ulisema atitenda wema nenda zako, mimi niliona ya kwamba nifanye kazi hiyo, nione kitu gani ambayo Mungu atanibariki nayo. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi ambayo nimefanya hapa Birunda, labda mmenisikia na wengi mlikuwa mnashangaa yalienda wapi. Nilipotoka hapa Birunda nilienda kutafuta ili Mungu akinibariki nikuje nibariki watu wa Birunda. Bwana asifiwe sana. Huyo Anton tulikuwa na yeye tarehe 28 tukiwa kwa ndugu yetu Eugene. Alitumana ya kwamba anataka kutuunganisha na Peris. Peris, na tukakaa naye kwa my brother Eugene na akatupatia mawaidha na akanikumbusha kuna wakati nilikuwa na mdrive Honorable Ken Simiyu ambaye alikuwa CEC wa waziri wa finance na health, na before hiyo around 2009 akaniomba ya kwamba unaendesha Ken Simiyu na mimi nataka kwenda kuangalia mpira huko Tanzania na pale Uganda. Bwana asifiwe sana. Niliongea na Ken na huyo Anton tukamtafutia tiketi ya kwenda Tanzania na kwenda Uganda kwenda kuangalia. Si nilifanya kazi nzuri? Sasa juzi alikuwa ananikumbusha, hata mimi nilikuwa nimesahau. Sasa nimekuwa nikitenda wema tangu zamani, sio saa hizi. Ukisikia Evans amefanya kitu, ninafanya kwa sababu Mungu alinibariki nami nawabariki. Bwana asifiwe sana. Kitu ambaye nataka kuambia watu wa Birunda na vijana wetu, kuna shida sana hapa Nabiswa, hapa Birunda. Mengine hatuwezi sema. Ile kitu nataka kuambia kwamba tushikane mikono, tusaidiane. Kama kuna mtu yote ambaye unaweza mfikia na umsaidie, fanya hivyo na Mungu atakubariki. Sawa sawa. Ikifika 2027 ninyi ndio mtaamua. Mkisema ni mimi sawa, mkisema my brother Jamanuru aendelee kwa sababu amefanya kazi, yote ni sawa. Bwana asifiwe sana. Na sisi wote ambao tumesimama tutashirikiana, sababu sisi wote tumezaliwa hapa. Yule ambaye yako Matunda, mwenye yako Kiminini, tunakuja pamoja. Hakuna kupigana vita, ni siasa ambayo tunafanya ili tusaidie watu wetu wa Birunda. Si Mungu awabariki na hayo jamani. Mimi nataka kutoa mchango wangu wa shilingi 2000 ili nimkabidhi mama, nitamtumia kwa simu. Na pia nitatoa shilingi 2000 ya kusaidia kanisa la Katoliki. Kama kuna watoto ambao hawana vitabu, Father, uta make sure ya kwamba waangalie mwenye ako chini kabisa wamnunulie vitabu. Sio itakuwa ni sawa? Mungu awatende na hayo. Asanteni sana Father kwa kutupatia hii muda. Mungu akubariki sana. Asanteni. Na Father, ukirudi kule Bumula, salamia Honorable Mabonga, yeye ndiye aliniandika kazi, nilimfanyia kazi. Ukimwambia Evans Nyongesa atakwambia namfahamu. Asanteni sana. Thank you.
Thank you, thank you, Mheshimiwa Mtarajiwa.
Asante.